Karibu Tuzo Online.
Kocha huyo Selemani Matola, kikosi cha mnyama kikirejea jijini Dar es Salaam baada ya kupata sare dhidi ya Fountain Gate. Sasa wanarejea kwa ajili ya kujiandaa na mchezo unaofuata. Kocha msaidizi wa kikosi cha Simba Selemani Matola ndiyo mtu wa kwanza kabisa kufika hapa airport. Yes, wachezaji wa Simba hao, nahodha wa kikosi cha Simba Mohamed Hussein Zimbwe Jr akiwa ameongozana na Kibu Dennis Kandaji ambaye hakucheza kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate kutokana na majeraha, lakini pia David Kameta Duchu, beki namba 2 wa kikosi cha Simba hajawa na wakati mzuri kuanza kwenye kikosi hicho, lakini naye amerejea. Okejepha kiungo huyo raia wa Nigeria na nyota wa kikosi cha Simba, naye kwa sasa amekuwa hapati nafasi mara kwa mara ndani ya kikosi cha Simba. Na huyu ni Mzamiru Yassin, unaona wapo serious kweli kweli. Mzamiru Yassin kiungo punda, moja ya nyota wa kutumainiwa na muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba akiwa ameongeza mkataba msimu huu. Benchi la ufundi la kikosi cha Simba, Fadlu Davids na wasaidizi wake nao wakiwa wanawasili hapa airport kama ambavyo unatazama hapo. Kocha Fadlu Davids. Ali Salim Katolo, nyota mwingine wa kikosi cha Simba, golikipa huyo ambaye hajawa na nafasi ya mara kwa mara kwa Pinpin Camara, lakini naye anarejea hapa. Na sasa ni Joshua Mutale huyo, Pius Kagoma akiwa ameongozana hapo pamoja na daktari wa kikosi cha Simba Leonel Ateba, Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia huyu ni Steve Desse Mukwala, Edwin Balua pamoja na Valente Mashaka, kinda wa kikosi cha Taifa Stars. Chasambi huyo hapo naye wengi wamekuwa wakizungumza kwenye mitandao akiwa na mkongwe Shomari Kapombe. Ona hapo mashabiki wakiwa wanamshangilia hapo na kumpa tano, sema usiogope, ni mitihani ya maisha, na watu wakiwa wanampigia makofi. Ladack Chasambi bado bwana mdogo na kile alichokifanya, wengi wamesema ni sehemu ya mpira na wanamtaka aweze kustahimili mambo ya aina hiyo. Nyota wa kikosi cha Simba hao wakiwa wanaelekea kwenye usafiri wao ambao umekuja kuwapokea hapa. Shabiki wameonyesha kitendo unaweza kusema cha kiungwana. Wapo waliompigia makofi bwana mdogo Ladack Chasambi wakisema ni kawaida kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Pinpin Camara, goalkeeper ambaye anaongoza kwa clean sheet mpaka hivi sasa, clean sheet 13. Jana ameshindwa kuiongeza clean sheet nyingine baada ya kuruhusu goli ile ambalo alifungwa na Ladack Chasambi akiwa na Deborah Fernandez Mavambo. Jean Charles Ahoua, huyu hapo mwamba Valentin Nouma. Simba wameshuka kwenye msimamo kwa hivi sasa wakiwa nafasi ya pili. Alama moja ambayo walikuwa na mwacha Yanga ndiyo alama moja ambayo kwa hivi sasa wao wanaachwa na Yanga. Sehemu ya viongozi wa benchi la ufundi kama ambavyo natazama na mizigo. Na huyu ni beki kitasa kikosi cha Simba Abdulrazak Hamza.
Ya timu ambalo ina safu ya benchi la ufundi kubwa ni klabu ya Simba, na hawa wote unaotazama unaona bado ni sehemu ya ufundi wa kikosi cha Simba. Che Malone Fondoh yuwapo beki kitasa wa kikosi cha Simba, lakini pia Elie Mpanzu amekuwa hana bahati, lakini ni moja ya nyota ambao amekuwa kwenye kiwango bora sana. Elie Mpanzu jana, kipa wa Fountain Gate alifanya kazi kubwa sana ya kuokoa michomo ya Elie Mpanzu. Kuna nafasi kadhaa ambazo zingekuwa goli, lakini mambo yakaenda tofauti kwa mtaalamu Elie Mpanzu. Bado hajafunga goli toka amejiunga na kikosi cha Simba.
Yeah, with a very good performance and a good performance
Wakija shika hii ni kuisha
in a match we should have won, but of course we got a point, and like I said after the match, it's very important to support Chasambi. He's one of our huge talents in Tanzania. We will not blame him for this point drop. But help him, support him, and he will learn and grow from this experience, and we move on.
You lose 3 points. How you the results?
Yeah, like I said, we learn and grow from experiences like this. Very hard to take in the manner we conceded, but we had enough chances to score the second goal, you could say the winner in the end after we conceded. So yeah, we focus on prisons.
They are asking about Kibu Denis Prosper. Maybe let us know about himself.
Yeah, you saw he came off in the previous match against the match we played before, and against Tabora, and it was the doctors advised that he needs a couple of days more to heal. Today he will go for the scan and we'll see how the extent of the injury. Let's hope he will be back in good.
So we can expect him to the next game.
Yeah, I hope so. We'll do the scan today and let's see if there's anything else that is damaged in the ankle. But let's hope there's nothing else.
Coach, let us talk about the competition of the second round.
Yeah, it's going to be like this. Like I said, 1 point ahead, 1 point behind doesn't really make a difference. You have to still compete for every match. The league is a marathon. It's not over yet. The reality is if we win all our matches for the rest of the season, we're champion.
There is any pressure
No, it's normal.
surrounding the
Like I said, it's one point ahead, 1 point behind. It's the same thing. The league is long. There's lots of matches left, so lots of points to play for. And we continue. We still competing for 3 trophies, and we will continue.
shida mkono na niliu
Like every match we'll play, we'll compete for the 3 points or for the victory.
wafanye hivyo hivyo tumalize interview.
next game is against Tanzania Prisons, one of the strongest teams in our league. Your comment about the game and your preparation.
Yeah, every match in the league is tough. Now it's a matter of analyzing the last match, see which areas we can fix, how we can improve in certain areas that we identify, and then of course analyze the Tanzania Prisons.